Bila shaka si rasmi, lakini zilikuwa zikisikika, wengi wakiwa wanasema Barbara anafanya maamuzi peke yake, ni mwanamke ambaye hapendi kushauriwa na mambo mengine. Na hata wakati Haji Manara anaondoka Simba alitoa kelele nyingi sana kuhusiana na hilo. Lakini wakati huo sasa, hebu tukasikilize. Hii ni sauti ya Haji Manara, alikuwa anazungumza na hapa alikuwa Dodoma. Nakumbuka ilikuwa sijui ni uzinduzi wa nini, lakini alizungumza sasa sikiliza kile ambacho alitabiri kuhusiana na Barbara Gonzalez kuja kuishika CAF siku moja.
Kwa hiyo kwa Haji Manara mtabiri.
Haya hapa ndio alikuwa maneno yake.
Ndugu zangu, nilikuwa nasema chini yetu sisi, kwa maana sisi juu yetu yupo dada yetu Mtanzania mwenzetu Barbara Hami Gonzalez, sio kama nimetamka vizuri au natamkwa Jemi, Kiswahili inaandikwa Jemie, sisi Waspanyola tunatamka Hemi Gonzalez. Barbara, uteuzi wake wote ni mashahidi. Baadhi yetu tulidhani bodi inatutania. Klabu kubwa kama Simba katika kipindi hiki chenye ushindani mkubwa, chenye siasa nyingi za mpira, chenye uhitaji wa matokeo, kumleta binti mdogo asiyejulikana historia yake vizuri huko nyuma katika mpira, tuliona bodi inatutania. Baadhi yetu tuliona kama vile hii bodi ya Simba hii haiko serious, na baadhi ya makala ziliandikwa andikwa nyingi sana. Bahati nzuri ametuprove wrong watu wengi tuliokuwa tunabeza uteuzi wake. Wengine hatukubeza tu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu tu ni mwanamke, that's it. Wako waliobeza kwa sababu tu mwanamke, mwanamke atakuwa CEO wa Simba ni vipi? Kuna rafiki yangu mmoja alinipigia simu akasema, mko serious? How serious you are? Yule binti anaweza kaongoza Simba yule? Huyu sio tu anaweza kuwa mtendaji mkuu wa Simba, lakini juzi nilimwambia pale Dodoma, namuona siku si nyingi anakwenda kukabidhiwa taasisi kubwa zaidi ya mpira duniani au ya Afrika au kwenye kamati kubwa za maendeleo ya mchezo wa mpira duniani. Ana vision, ana mission na ni mtendaji.
Haya, hivyo ndivyo namna ambavyo Haji Sunday Manara alitabiri, akimtabiria aliyekuwa CEO wa klabu yake kwa kipindi hicho. Manake kwa sasa yeye ametoka amekwenda upande mwingine, manake sio CEO wake, lakini alimtabiria na aliyoyazungumza ametokea.
Yeah. Yes.
Ni mtabiri mzuri sana. Kwa hiyo inabidi nimtafute kakaangu anitabirie nyota yangu.
Unajua ukifanya kazi na mtu kama na wewe kidogo una elimu fulani, unajua vitu vingi. Ukikaa na mtu ambaye ni potential unamjua huyu ana hiki ana hiki ana hiki. Pamoja na kwamba atakuwa na madhaifu yake, lakini ubora wake utaona huyu kwa namna ambavyo anafanya kazi miaka 3 inayokuja unaweza kumtabiria. Ndio maana kuna sometimes tunakaa hapa tunaweza kusema ukimwangalia Kelvin Nashon namna anavyocheza miaka 4 inayokuja anaweza kuwa kwenye level fulani. Hausemi vile kwa bahati mbaya, unazungumza kwa sababu unaona kile ambacho anakifanya. Kwa Manara alizungumza hicho kwa sababu alikuwa anaona alichokuwa anakifanya Barbara. Kumbuke hawa watu wote walikuwa wanahudumu kwenye klabu moja.